Karibu sana, mimi ni Goodluck Paul, niko hapa Dar es Salaam, nashirikiana na Claudia Mwakatobe anaonekana kwenye picha ndogo hapo, anatuongoza kwenye lugha ya alama. Wakulima wengi wameuza mahindi kwa wakala wa taifa wa hifadhi ya chakula NFRA na kusababisha wakala huyo kukosa sehemu ya kuyahifadhi na kulazimika kuanza mazungumzo na nchi ya Zambia ili kuongeza kasi ya kuyanunua. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya NFRA John Ulanga wakati akizungumzia ununuaji wa mahindi na kubainisha kwamba vituo viwili vyenye uwezo wa kuhifadhi tani 28,000 za mahindi vimejaa na bado kuna tani nyingine 28,000, akifichua kwamba wapo katika mpango endelevu wa ujenzi wa maghala 12 nchini ili kuwa na maeneo mengi ya kuhifadhi mahindi. Kwingineko, katiba ya nchi kutomtambua mgombea binafsi katika chaguzi kumetajwa kuwa moja ya sababu inayowakwamisha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kugombea nafasi mbalimbali kwenye chaguzi hapa nchini. Hayo yameelezwa mkoani Dar es Salaam katika kongamano la wadau wa siasa ambalo limejadili hali ya demokrasia nchini kuelekea Septemba 15 ambayo ni maadhimisho ya siku ya demokrasia duniani, ikibainishwa kwamba licha ya changamoto, Tanzania imepiga hatua katika ukuaji wa demokrasia. Mwenyekiti wa kamati ya bunge ya maji na mazingira Jackson Kiswaga ameitaka mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA kuongeza kasi ya ujenzi wa mifumo ya maji taka ili iendane na ukuaji wa mji, kauli ambayo imesisitizwa na waziri wa maji Jumaa Aweso. Hayo yameelezwa katika ziara ya ukaguzi wa mifumo ya maji taka eneo la Kigamboni, Dar es Salaam na Mbezi pia, ambapo kaimu afisa mtendaji mkuu wa DAWASA ameeleza mradi huo ni baadhi tu ya miradi ambayo inaendelea kutekelezwa hapa nchini. Tuangazie sasa masuala ya bima, ambapo maadhimisho ya siku ya bima yamefanyika mkoani Dodoma, ikielezwa watu milioni 13.4 pekee hapa nchini, sawa na asilimia 12.8 ya Watanzania wote ndio wamejiunga na huduma mbalimbali za bima, huku maeneo ya vijijini yakitajwa kukosa mwamko na hata ufahamu kuhusu umuhimu wa bima. Maadhimisho yameongozwa na Waziri wa Maendeleo ya Jamii Dr. Dorothy Gwajima ambaye amesema idadi hiyo ni ndogo na kutaka kampuni za utoaji wa bima kuongeza wigo kwa kushirikiana na taasisi nyingine ikiwemo idara za ustawi wa jamii kutoa elimu ya umuhimu wa bima ili kufika lengo la asilimia 50 ya wananchi wote kujiunga na huduma hiyo ifikapo mwaka 2030. Serikali imeshauriwa kuimarisha kivuko cha Kilambo mkoani Mtwara ambapo kwa sasa ni kibovu ili wananchi wanaoishi mpakani mwa Tanzania na Msumbiji waweze kuvuka na kuendelea na shughuli zao za kiuchumi, huku ikipendekezwa pia kujengwa kwa daraja. Ushauri huo umetolewa na wananchi katika mkutano wa naibu waziri wa ujenzi Godfrey Kasekenya aliyebainisha kwamba kwa sasa jitihada zinafanyika kuwakutanisha wataalam na viongozi wa nchi hizo mbili kujadiliana namna ya kuifanyia ukarabati kivuko hicho. Balozi wa Tanzania nchini Komoro Said Yakub amemshauri mkuu wa chuo cha Komoro kushirikiana na vyuo vya Tanzania ili kuanzisha taasisi zitakazotoa kozi za kitaaluma kama uhasibu na tehama badala ya utaratibu wa sasa ambapo wanafunzi wa Komoro lazima wachukue kozi za kitaaluma katika nchi jirani. Ameeleza hayo alipokutana na kufanya mazungumzo na mkuu wa chuo hicho Profesa Ali Tabib alipotembelea makao makuu ya chuo hicho chenye wanafunzi 12,000 na walimu 300. Kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amehoji sababu ya serikali kutaka kujenga kiwanda cha kuongeza thamani ya bidhaa za chuma katika mji wa Makambako badala ya Ludewa mkoani Njombe ambako kuna mradi mkubwa wa Liganga na Mchuchuma. Zitto ameeleza hayo katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kata ya Ruhuhu, jimbo la Ludewa mkoani Njombe. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Doto Biteko amezindua mwongozo wa uratibu na usimamizi wa programu ya mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ili kuondoa urasimu. Akizungumza mkoani Singida mara tu baada ya kufunga maonesho ya saba ya programu ya mifuko ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, Dr. Biteko amesema mwongozo huo utasaidia mifuko hiyo kuhudumia wananchi kwa tija. Huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, watu 37 wamehukumiwa kifo na mahakama ya kijeshi ya nchi hiyo baada ya kukutwa na hatia Ya kushiriki jaribio la kumpindua rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi Tshilombo. Wengi wa waliohukumiwa ni raia wa DRC, lakini pia wapo Wamarekani watatu, Mwingereza mmoja, Mbelgiji pamoja na Mkanada, huku wengine 14 wakiachiliwa huru, ambapo kwa pamoja walishtakiwa kwa kuongoza mashambulizi ya Mei mwaka huu kwenye ikulu ya nchi hiyo. Katika jaribio hilo, raia wa Marekani mwenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Christian Malanga anayedaiwa kuwa kiongozi wa njama hizo aliuawa pamoja na wenzake watano. Bado tuko pamoja kwenye Habari Wikiendi kwa takriban saa nzima, tutakuwa hapa mpaka saa 3 kamili usiku. Mimi ni Goodluck Paul, nashirikiana na Claudia Mwakatobe ambaye anatuongoza kwenye lugha ya alama. Tutarejea muda mfupi ujao, usiondoke. Shukran sana kwa kusalia nasi. Karibu tena kwenye Habari Wikiendi. Bado tuna mengi ya kukujuza usiku huu. Mimi ni Goodluck Paul, nashirikiana na Claudia Mwakatobe ambaye anatuongoza kwenye lugha ya alama. Na sasa tuangalie taarifa mbalimbali. Sasa tuanze kufahamu kuhusiana na maandalizi ya chumvi, ambapo katika ripoti ifuatayo tunaambiwa kwamba chumvi ni kiungo muhimu katika chakula, lakini je, unafahamu hatua za uzalishaji wake? Omar Mikoma ametembelea baadhi ya wazalishaji wa chumvi mkoani Lindi na hii ni taarifa yake.
Mkoa wa Lindi ni moja kati ya maeneo yanayozalisha chumvi kwa wingi hapa nchini. Chumvi inayozalishwa hapa ni ile ya mawe ambayo inatokana na maji ya bahari. Mchakato wa uzalishaji wa chumvi kwa kutumia maji ya bahari huhusisha hatua mbalimbali. Hatua hizi ikiwa pamoja na kuandaa eneo la wazi lililopo karibu na bahari ambalo hutumika kutengenezea mabwawa maalum kwa ajili ya kuhifadhia maji yanayotoka baharini kuja nchi kavu wakati wa bamvua, na ndiyo hasa ndiyo chanzo cha chumvi yenyewe.
Maji ya bahari haya kwa mwezi yanakuja mara mbili, mwanzoni mwa mwezi na mwishoni mwa mwezi. Na inategemea mvua kama je mwezi huu ni kubwa au ni dogo. Kama ni dogo huwezi kukamata, kama ni kubwa unaweza kuingia kwenye bomba zako, kwenye mlango wako unaweza ukakamatia. Kama maji hauna unajaza, ni hifadhi ya kwako wewe, kwa sababu mvua likitoka maji unakuwa upate tena hifadhi ya kuzalishia chumvi.
Hizo ni baadhi ya hatua za awali. Baada ya hatua hizo, ni nini hasa kinafuata?
Kwa hiyo maji tuliokamata kule yale tunakuja tunagawa kwenye hizi birika ndogo ndogo hizi, kwa sababu ili yapate point kutoka pointi ya bahari moja au mbili uje upate mpaka pointi 25 ndio inatokana na birika hizi hapa. Kwa hiyo wanapita vijana watatu wanne wanapita asubuhi kuja kuchafua chafua mabirika haya ili yapande pointi. Jua likipiga yanapanda pointi kutoka 1, 2 mpaka 5, 10, 15, 20. Unafunga mashine pale unapitisha maji juu kwenda kuzalishia chumvi juu. Yaani jua linavyopiga ili haya maji unavyogawa hivi lazima atakuwa si machache. Kwa hiyo akiwa machache lazima atakuwa anapanda kutoka kwenye pointi moja ya bahari ile ya maji mengi ya baharini kule tulokamatia yale kule yale. Kwa hiyo ukishagawa lazima atakuwa anapanda pointi yake kutoka kwenye moja na kwenye 3, 4, 5 yanapanda.
Uzalishaji wa chumvi kwa njia ya maji ya bahari kwa kiasi kikubwa hutegemea zaidi kiwango cha jua. Jua linapokuwa kali ndipo uzalishaji hufanyika kwa ufanisi na haraka, na linapokuwa hafifu basi uzalishaji wake hupungua.
Hapo tuko kwenye process ya mwisho kabisa uzalishaji wa chumvi. Kwa hiyo chumvi hapa inakaa muda gani? Inategemea na jua lenyewe. Unaweza kutia maji yako makali pointi 25 hapa baada ya siku 15 au siku 20 au mwezi. Kama kuna baridi sana mwezi, mwezi na nusu unazoa. Lakini kama jua kali siku 15, 18 unazoa, unapandisha juu, madini joto hauweki hapo, unaweka ghalani kule.
Je, ni kwa namna gani wazalishaji hawa wanazingatia ubora wa chumvi licha ya uzalishaji wake hufanyika kwenye mchanganyiko wa tope na mchanga?
Hili hapa ni eneo la kuzalishia chumvi yenyewe, na hapa ndo tupo kwenye maandalizi ya kusafisha. Maana yake tunaondoa tope lisilofaa, tunaliondosha juu ili kuandaa kulainisha kwa ajili ya uzalishaji. Maana yake ukizalisha na tope kama hivi, chumvi inakuwa haiwi safi, haitakati.
Idadi kubwa ya wakazi wa maeneo haya ambayo chumvi huzalishwa hupendelea zaidi kutumia chumvi ya mawe kupikia, huku wakiwa na mitazamo yao tofauti tofauti kutokana na mapendeleo hayo.
Chumvi laini siwezi kupikia, nimezoea ya mawe. Nafuata ukitia kidogo inakolea.
Kwenye mapishi ni tunatumia wenyewe, inatusaidia sana, lakini ndo kama ninavyotangaza kwamba Chumvi tunatumia, lakini inavyotuishia na sisi tunarudi kwenda gengeni.
Bwawa moja lililoandaliwa vizuri kwa ajili ya kuzalisha chumvi hukadiriwa kuwa na uwezo wa kuzalisha tani 20. Kwa sasa, kutokana na hali iliyoko sokoni, kilogramu moja ya chumvi huuzwa kati ya shilingi 5,000 hadi 6,000. Kutoka Lindi, mimi ni Omar Mikoma na hii ni Habari Weekend.
Sadakta. Na sasa tuangalie bunifu ambazo zimekuwa zikifanyika na kushangaza wengi. Eston Chaula ambaye ni mkazi wa wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe ameendelea kuwashangaza wengi kutokana na ubunifu wake. Safari hii Eston amefunga kwenye magari gesi, mtungi wa gesi ambao unatumika kupikia majumbani tofauti na gesi asilia iliyozoeleka kufungwa katika magari. Manuel Kalemba amefuatilia ubunifu wake.
Licha ya elimu ya darasani ya Eston Chaula kukomea darasa la 7, lakini amekuwa mahiri katika kuendeleza teknolojia za aina mbalimbali. Wakati taifa likiendelea na mpango wa kufunga vituo vya gesi asilia ama LNG katika baadhi ya miji hapa nchini, Tony ameona aanze na gesi ya LPG ambayo ipo katika maeneo mengi inauzwa kwenye mitungi mahususi kwa ajili ya majiko ya kupikia.
Jaribio langu la kwanza nilianza kufunga kwenye jenereta. Nilipoona jenereta linaweza kusapoti gesi, nikajua lazima kama jenereta linaweza kusapoti gesi, basi injini yoyote ya 4 stroke inaweza kusapoti gesi. Hivi ndo nikaja na huu mtindo wa kufunga kwenye vyombo vya moto gesi. Nimefunga kwenye bajaji nikakuta imekubali, funga kwenye pikipiki imekubali. Ishu kubwa ambayo nilikuwa nayo ni namna ya kuweza kununua gari ambalo inaweza kufanyia hii project.
Tony anasema anaendelea na ukarabati wa bodi la gari ambalo anaweza kufunga mtungi mkubwa wa gesi au mdogo, wakati akibuni zaidi namna nzuri ya eneo la kuhifadhia nishati hii.
Nilitumia mtungi mdogo kwanza, nilitembea kilomita 60, lakini bado nilibakiwa na gesi ya kutosha. Lakini nikaja nikapiga hesabu, endapo 9.8.9 mtungi mdogo na sawa na lita 20, nikanunua mtungi mkubwa. Huwezi amini, huo mtungi mkubwa umenipunguzia karibu mwezi mzima kununua nini? Kununua mafuta.
Tony anasema amechunguza tabia ya gesi na kugundua gesi ina asili ya ubaridi unaofanya gari ichelewe kuwaka. Wakati akitafuta ufumbuzi wa kudumu, kwa sasa ameruhusu matumizi ya petroli pale tu anapowasha gari yake.
Nimeweka temperature gauge ambayo itapima kwenye thermostat kiasi cha joto ambacho kipo, ambacho kitaweza kuruhusu kwamba ifungue au isifungue. Kwa hiyo kuna kipindi kingine naweza nikastart bila petroli kabisa kabisa, ikastart kwa gesi kwa 100%.
Nikataka kujua kama uundaji wa mfumo wa gesi katika magari unamlazimu Tony kutafuta idhini kutoka mamlaka za usimamizi wa masuala ya usafiri au nishati ya gesi.
Hatua ya kwanza ni kukiunda kwanza au kukitengeneza hicho kitu. Baada ya hapo process zitafuata.
Hata hivyo, wataalamu wa masuala ya ufundi kutoka Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam wameeleza kuhusu matumizi ya gesi iliyotumika kwenye gari la Tony.
Ni kweli inawezekana gesi hizi zote zinaweza zikatumika kwenye magari. Kinachotakiwa tu kuna vifaa ambavyo anatakiwa aweke ili iweze kubadilishwa iende kwenye kutumia gesi. Ni salama, lakini huwezi ukalinganisha usalama wake ukilinganisha na gesi hii ya gesi asilia ambayo tunaipata kutoka Mtwara. Ile gesi ya majumbani yenyewe ikivuja huwa ina tendency ya kukaa papa, ina tabia ya kukaa papa chini, kwa maana yenyewe ni nzito kuliko hewa. Lakini gesi ya gesi asilia ambayo sisi tunaweka kwenye magari yenyewe ni nyepesi kuliko hewa. Kwa hiyo ikitokea kwamba imevuja inaenda hewani.
Baadhi ya wananchi ambao wamekuwa wakimshuhudia katika maduka ya kuuza na kununua mitungi ya gesi wamemwelezea mbunifu huyu.
Imetushangaza kuona gesi hii ambayo tunaitumia sisi nyumbani kwa ajili ya kupikia, mwenzetu anaitumia kwa ajili ya nishati, kwa ajili ya gari.
Wabunifu wa asili tunao ambao ni wana karama za kuzaliwa, wana talent. Bado hatujafanikiwa kuwaendeleza, hasa kwa nchi yetu imekuwa ni tatizo. Kila mtu anavyotoka na ubunifu wake. Sasa sijajua ni ile roho ya kwa nini.
Unapozungumza na Tony haishi kukuelezea mipango yake ya uundaji wa nyenzo na zana mbalimbali, lakini yote anayoyafanya yanajikita katika kupunguza gharama za maisha sambamba na utunzaji wa mazingira. Emmanuel Kalemba, Habari Wikiendi, Njombe.
Tutazame sasa masuala ya historia, ambapo historia inalitaja kabila la Wachaga waliokuwa wakiishi pembezoni mwa mlima Kilimanjaro katika karne ya 18 kuwa na maarifa na ujasiri, lakini mapigano baina yao na wafugaji yakawalazimu kuchimba mahandaki ili kujihami. Sasa Enos Masanja ametembelea mahandaki hayo yaliyoko wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro kupata simulizi ya kisa hicho.
Sasa tukusafirishe moja kwa moja katika pango hili ambalo linapatikana katika eneo la Liamrakana. Ni ukanda wa juu wa awali wa kuelekea katika mlima mrefu kuliko milima yote barani Afrika, mlima Kilimanjaro. Ukitaka cha uvunguni sharti uiname, na hapa ni kupita katika mapango haya ambako sharti uiname, ili ni mapango ya jamii ya Kichaga. Hapa tuko ndani ya pango. Kwa kweli ni hatua tu ya awali kabisa ya kujifunza pango hili lililoko katika eneo la Marangu, na eneo hili linajulikana au lilikuwa linatumika kama mahususi kwa ajili ya ulinzi.
Silaha. Hiyo ni chemba inakosimama walinzi watatu ambao ni Wachaga. Ya, kwa masaa 6 hadi 7. Kwa kila baada ya masaa 6 hadi 7 wanasimama walinzi wengine wanapokezana. Kwa sababu Wamasai walikuwa wakija kushambulia Wachaga katika makundi mawili. Ya, inaweza ikawa kundi kubwa au kundi dogo. Wana hiyo rungu hapo inaitwa skull breaker. Hiyo skull breaker walikuwa wanatumia kwa kuongea utosini mwao.
Na sasa tumefika eneo ambalo lilikuwa linatumiwa mahususi kwa ajili ya kuhifadhi mifugo kwa maana ya zizi, lakini pia lilikuwa limegawanyika, sehemu nyingine ina zizi na sehemu nyingine litumika kama jiko.
Walikuwa wanapika kwa kutumia vyungu. Ya, na pia walikuwa wanatoboa matundu ya kutolea moshi. Ya, na ndani ya hayo matundu ya kutolea moshi walikuwa wanapanga vimao vidogo vidogo kwa ndani ili kuzuia huo moshi usitoke kwa nje na Wamasai wasiuone. Ya.
Na eneo hili sasa walikuwa wanaishi kama watu wangapi?
Ya, kwa hiyo pango hili lilikuwa linahifadhi familia 62 huko underground, na kama kila familia ina watoto 4 hadi 7, inategemea na wazazi wao. Mama na watoto wadogo walikuwa wakilala chini kwa kutumia ngozi ya ng'ombe, ila baba na hao wengine wakubwa wanakaa na kusali muda wote kama njia ya kuwalinda wao na hao maadui. Na kuzunguka hayo matundu ya hewa kwa nje, walikuwa wakiotesha mimea yenye sumu ili kuzuia nyoka wasiingie kwa ndani. Na pia Wamasai walipokuwa wakipita kwa nje, wakiona hayo matundu ya hewa, walikuwa wakitaka kujua ni kitu gani kipo kwa ndani. Kwa sababu Wamasai walikuwa wakijaribu kuchukua fimbo ndefu na kutumbukiza kwa ndani, ila hawapati jibu. Yeah. Na pia Wachaga wakiwa wamejificha na wanyama wao ndani ya pango. Tunajua ng'ombe muda wote wanapiga kelele. Ila ilikuwa sio rahisi kumwambia ng'ombe acha kupiga kelele au nyamaza. Kuna njia waliokuwa wanatumia kunyamazisha hao ng'ombe wao. Kwa sababu hao walinzi walikuwa wanaelekea na kutafuta magadi, zina ladha chumvi chumvi. Kwa hayo wakichanganya kwenye chakula cha ng'ombe, ng'ombe wanapata kiu ya kunywa maji mengi. Kwa vile wanapokunywa maji mengi wanalala kwa sababu wanajisikia tumbo zao zimeshiba.
Na wakati huo chakula alikuwa anakipata wapi?
Okay, kabla ya hapo vita haijaanza, wanahakikisha vyakula vyao wameshavileta huku.
Wakati walikuwa wamejificha.
Kwa walikuwa wakipika huku pia.
Unaweza ukasema kwamba Wachaga walikuwa waoga.
Hawakuwa waoga, isipokuwa wao walikuwa wanatumia akili na ujasiri. Kwa sababu huku ilikuwa ni sehemu ya kujifichia, na walikuwa wanajificha kama wiki au mwezi mmoja.
Mimi ni Enos Masanja, Habari Weekend, Kilimanjaro.
Nimependa jibu la swali kwamba walikuwa waoga. Hapana, hawakuwa waoga, walikuwa wanatumia akili. Haya, tuangalie masuala ya urembo. Achana na poda, wanja na nyusi bandia, urembo wa nywele unatajwa kuongoza kwa kupendwa na wanawake wengi, lakini gharama yake ni kubwa na baadhi ya watu wakidai ni sawa na ada ya chuo kikuu kwa mwaka. Ungana na Innocent Alois ambaye amemulika katika eneo hilo.
Kwetu Uswahilini mwanamke ni tabia, lakini wanawake wa mjini wanasema mwanamke ni unywele, na hakuna anayekubali kudumu na mtindo mmoja japo kwa kitambo kifupi.
Kwa mwezi nasuka kama mara mbili. Kuna ile uoshe nywele, sijui uwekee vitu vitu gani, sijui mambo ni mengi.
Labda kwa mwezi naweza nikaingia saluni mara tatu.
Hii inachochea kuibuka kwa mitindo mipya ya nywele kila uchwao.
Kwa mfano, kuna mtu ambaye anatumia nywele yake aweki rasta, lakini kuna msuko ambao unakuta unatumia rasta.
Kinachoangaliwa hapa si pesa, ni kupendeza tu.
Naweza nikatumia minimum amount 50,000.
Na ikiwa ni kiasi kikubwa zaidi nitatumia 100,000. For instance, for today nitaacha 60,000.
Pasi na shaka hapa ndipo uliibuka ule usemi, gharama ya urembo wa nywele ni sawa na karo ya chuo kikuu kwa mwaka.
Hapana, hiyo sikubali. But kuna watu ambao wamefanya urembo kama ni first priority zao. After 2 weeks kweli unamwona mtu ameenda saluni amelipa 50,000, ameacha 100,000. Kwa unakuta labda huyo mtu kwa mwezi ametumia 300,000, 400,000. Huyo naweza nikasema sasa huyu kweli ni gharama ya chuo. Kwa hiyo watu wanaitafsiri vibaya. Sidhani kama inaweza kucost eti mamilioni sijui shilingi ngapi. Sema pia inategemeana.
Lakini ukija kwa wale wateja wa juu na wenye mapenzi ya kusuka kwa mwezi, kwa baada ya miezi miwili, tunaweza tukakubaliana na hoja ya kwamba gharama ya mwanamke anayesuka ni zaidi ya karo ya mtoto wa chuo kikuu.
Jenny Julius ni kati ya wanamitindo na MC maarufu jijini Mwanza. Kwa shughuli zake anakiri uwiano wa gharama za nywele na karo.
Ndani ya wiki nina kazi tatu, labda nitakuwa na kitchen party Alhamisi, au nitakuwa na send off Ijumaa, nitakuwa na harusi Jumamosi. Kwa hivyo hizi siku zote siwezi kuwa na nywele moja. Manake nitatumia mpaka 400,000 hivi kwa mwezi.
Hii inapigiwa msumari na baadhi ya wasusi wa mtaa wa Makoroboi maarufu kwa shughuli za urembo wa nywele.
Hapa mi napokea madaraja wa kila aina. Mfano hali ya chini anaweza akaja hapa labda na shilingi 50,000. Wa hali ya kati akaja na 70,000, tukamfanyia kila kitu hapa. Wa hali ya kati ya juu kabisa akaja hata 150,000.
Wakati kundi kubwa la wadada wa mjini wakifuga na kufunga rundo la nywele, wapo walio left group.
Kasi imeongezeka ya kuja wanawake kuja kunyoa kwenye saluni yangu hii.
Irene Fabian ni kati waliohamishia maskani kwa vinyozi.
Kichonifanya hadi ninyoe, napenda kukaa kwenye uhalisia wangu. Pia kiupande mwingine inanipunguzia gharama kwa sababu kunyoa sasa hivi nategemea afanye huduma naika dawa au natengenezaje nywele. Kama ni kunyoa tu natumia 3,000.
Naam, hii ni tafsiri rahisi ya urembo ulimbo. Ngoma Maokoto, Innocent Alois wa Habari Weekend.
Na hapo ndio wanaposema ukitaka uzuri sharti udhurike. Sasa hapa ndipo ulipo mjadala wetu usiku huu kuhusiana na matumizi ya fedha ambayo yanaendana na kipato chako. Hapa studio yuko mtaalamu wa uchumi Aziz Rashid, tutazungumza naye muda mfupi ujao, na lengo si kupangia sawa sawa, usimpangie mtu matumizi yake, lakini lengo ni kukumbushana njia nzuri za kiuchumi ambazo zitakufanya matumizi yako yaendane na kipato ambacho unaingiza. Mimi ni Goodluck Paul, niko na Claudia Mwakatobe. Usiondoke, tarejea muda mfupi ujao. Naam, tunaendelea na matangazo ya Habari Wikiendi. Mimi ni Goodluck Paul, niko na Claudia Mwakatobe ambaye anatuongoza kwenye lugha ya alama, na kama nilivyokuambia kwenye mjadala usiku huu, tutakuwa hapa kujadili jinsi gani ambavyo kipato chako kinaweza kikaendana na matumizi ya fedha ambayo unafanya. Yuko hapa Aziz Rashid ambaye ni mtafiti na mtaalamu wa masuala ya uchumi. Karibu sana Aziz, mambo yanakwendaje bwana?
Asante sana Goodluck. Safi kabisa, habari za kwako bwana?
Kama tulivyosema pale mwanzoni na tumeona taarifa yetu kwamba kina mama wanawake wanatumia fedha hizo kwa ajili ya urembo wa nywele na vitu kama hivyo, na ni vitu ambavyo kimsingi vinagharimu hela nyingi.
Naam. Kweli kabisa.
Lakini tukijaribu kupanua sasa wigo wa mjadala wetu, kuna wengine pia wanafanya matumizi makubwa, fedha nyingi, lakini kipato chake akiendani na matumizi ambayo anafanya. Sasa kama mtaalamu wa uchumi, hebu tuambie, kuna uwezekano wa kufanya kipato unachoingiza kiendane na matumizi yako?
Asante sana. Unajua nikirejea ripoti hapo kunasikiza sasa hivi kama wa kawaida amesema wa chini kabisa anatumia 50,000.
Huyo ni yule wa chini kabisa.
Sasa kama 50,000 kwa wiki, manake kwa mwaka kwenye wiki 48 ametumia 2,400,000. Kwa ada ya vyuo vikuu mara nyingi ni 1,500,000 vyuo vya umma.
Na tunarudi pale pale, ni ada ya kumsomesha mtu chuo kikuu.
Kwa analipa na anabaki na change kabisa.
Ndio, ndio.
Lakini kwa ujumla ni hii inatoa tafsiri ya kwanza, ina akisi uhalisia.
Ndio.
Kwa sababu hapa Tanzania kwa mfano makadirio ya ripoti ya na nafikiri ilikuwa ni ripoti ya Household Budget Survey inaonyesha kwamba makadirio ya wakazi wa mjini matumizi yao ni makubwa zaidi katika vitu ambavyo havihusiani na mahitaji ya chakula, yani non-food items.
Ndio.
Na ukichukua mfano huu utaona kwamba labda mjini kwa sababu gharama za maisha ziko juu, lifestyle, mtindo wa maisha, urembo kama hivyo unachangia.
Lakini kwa ujumla sasa, unajua unapozungumzia suala la matumizi unazungumzia jambo la kitabia, na kila mtu anakuwa na tabia yake. Sasa kitu gani kinapelekea huko? Kitu cha kwanza nafikiri ni vile ambavyo mtu ameweka kawaida, yani wanaita regularity, yani mimi kwa wiki au kwa siku lazima ninunue nini na nakula nini, nakula chakula cha aina gani, umeona? Sasa ile ndio inaamua wewe ukiwa na mazoea yako, mimi na mazoea yangu, tutatofautiana hapo katika namna tunavyotumia. Kitu cha pili nafikiri ni katika masuala kama hayo ya preference, unapendelea nini? Kuna mtu anasema yeye akitoka kazini moja kwa moja nyumbani, na kuna mtu anasema leo akitoka kazini lazima kuna sehemu kidogo apitie atulize kichwa chake.
Yes.
Sasa hiyo ni unatumia hela manake.
Akatumia hela yake kidogo.
Mbona kuna mambo kama haya naweza kusema ni mambo ya mtindo sasa wa kimaisha, ambayo kwa kiasi kikubwa kwa wakati tulionao sasa inachangiwa pia na labda na jamii au social media pressure, urembo, kwenda kisasa. Sasa ipo kanuni katika masuala ya fedha kwamba na hii inaonyesha kwamba mtu anajihisi kwamba anaweza kukubalika na kuonekana mtu wa maana kabisa kwenye jamii kama akiwa anatumia kwenda na wakati. Kwa haya mambo yanachangia swala la matumizi kuwa ni swala la kitabia. Sasa tabia inaweza ikakupelekea ukaishi sasa katika kiwango ambacho sio cha uwezo wako.
Sasa katika hili kwa mfano Aziz, hili la urembo wa nywele, unakuta ukiangalia wale watu ambao wana kipato kikubwa, wao nywele za matumizi wanatumia kwenye nywele sio makubwa, lakini unakuta mwingine kipato chake tena mwingine hana hata kazi. Kwa mfano generation unakuta Gen Z, mabinti hawa wadogo, kila mtindo wa nywele ana, lakini kipato hana. Kwa hiyo unakuta wanaohusika kwenye kugharamia ni watu wengine.
Ndio.
Sasa hilo kiuchumi unaliangaliaje?
Yaani kilivyo ni kwamba ikitokea, na hiyo ni dalili. Unajua kuna zile red light, yani ni dalili kwamba kuna vitu labda ni vitaji vile vitatu, ukiangalia hivyo vikupe kabisa indication kwamba wewe hauko salama kwenye tabia yako ya kimatumizi. Kama kwanza unatumia kuliko unachokipata. Kwa sababu kama mtu amesema pale anatumia 400,000 kwa mwezi, sijajua huyu mtu anafanya kitu gani, biashara gani labda yeye, lakini nazungumzia kwa watu wengi katika jamii ya Kitanzania, kwa sababu kwa mfano ripoti ya Finscope inaonyesha Watanzania wengi wengi kazi zao aidha ni za vibarua au kazi za msimu.
Yule amesema yule ni MC, maana angalau anapata pata yule itakuwa.
Umeona? Na wastani wa kipato cha mtu wa matumizi ya mtu kwa kifamilia, yani kwa household ni 400,000. Kwa kama mtu anatumia 400,000 peke yake, ukiangalia kwa jamii wengi haitoweza. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni sababu ya kwanza. Ukiwa unafanya overspending, maana yake unatumia zaidi ya kile unachokipata. Uko katika shida. Lakini vile vile kiuchumi jambo hili vile vile linatokana na naweza kusema emotions. Sometimes kuna mtu akijihisi furaha anaenda anatumia zaidi. Sasa labda katika kitu ambacho mtu anaweza akajiratibu na kujizuia ni wa kujiongoza wakati akiwa amefurahi, akiwa na nini, lazima angalia tabia ya matumizi yake. Mtu lazima aishi kwa kuangalia uhalisia wake na asichukue pressure ya mtu mwingine ili kwenda sawa na muda na wakati.
Inaonekana pia siku zinavyozidi kwenda generation zinatofautiana. Mimi nimefanya tu observation, wazee ambao niliwaona mimi nikiwa nakuwa, nikiwa mtoto mdogo, unakuta mzee ana mashamba lakini matumizi yake unaona kabisa mbona mzee yani hayuko, hajafunguka sana kwenye upande wa matumizi.
Ndio.
Lakini kizazi chetu hiki unakuta kijana tu matumizi ambayo anayafanya ni makubwa kuliko kipato. Unakuta labda kidogo tu anatumia, labda anataka kutumia gari na nini, na vyote hivyo vinatumia pesa, lakini kipato chake unakuta hakitoshelezi yale matumizi ambayo anayafanya. Kwa hiyo unakuta yuko pale pale, hata ile kupiga hatua kuona kwamba anapiga hatua zile za maendeleo inakuwa haipo. Sasa hii inaiweka kizazi hiki kwenye mustakabali gani wa kiuchumi?
Jambo la kwanza ambalo dhahiri lipo kijamii linatuweka kwenye hali ngumu ya kifedha, financial strain. Ukiona, unajua wakati mwingine ule wimbo wa vyuma vimekaza au mambo magumu, ukichunguza kwa makini wakati mwingine, sio kwa muda wote, inatokana na jinsi tulivyojizoesha kutumia. Kwa hatari ya kwanza kwanza itatuweka kwenye hiyo stress, financial stress.
Yeah.
Kitu cha pili, inaweza ikachukua baadhi ya kundi la jamii ya watu, hususan vijana ambao kama walivyozungumzia, ikawaingiza kwenye namna ya kusema afanye chochote ili aweze kupata hela. Na kuna wakati niliandika hata kwenye, kuna sehemu naandika kwenye makala nikasema hata huu uhamasishaji wa tafuta maokoto unakuja na picha moja ya mtu ambaye amefanikiwa tayari, na mara nyingi hausemi amefanikiwaje, ametumia muda gani, ameweka nidhamu gani, amejifunza vipi.
Yes.
Kwa hiyo inatoa picha kwamba fanya utakavyofanya within ya muda mfupi upate hela. Kwa mwisho wa siku unaleta jamii na ujumbe ambao haujakamilika, unaoingiza katika hatari ya kusema unatengeneza kizazi ambacho kinaweza kikatafuta shortcuts. Sasa hizo shortcuts zinaweza zikawa nyingi, wengine wanaweza wakaingia katika vitu ambavyo sio sawa kijamii.
Sawa sawa.
Yes.
Utatuambia pia, umetaja hapo kitu nani, hilo jambo linaloitwa Nidhamu ya matumizi ya pesa, jambo ambalo watu wataalamu wa uchumi mmekuwa mkilisisitiza sana mkitufundisha, lakini tutakuja kutuambia ni jinsi gani sasa tunaweza tukajenga hiyo nidhamu. Lakini kwanza tuangalie maoni ambayo umetuandikia hapa. Kedmon Muhimili yeye anasema ishi kulingana na uwezo, weka malengo lakini chagua lengo moja katika malengo kisha tekeleza kwa uwezo halisi na sio kwa shinikizo. Silas Isa yeye anasema cha kwanza ni kupanga bajeti kwa kile unachokikusudia kisha unajibalance kwa vile unavyohitaji. Hamidu Licheula anasema pesa inahitaji nidhamu ya hali ya juu, kwa hiyo tumia ulichonacho kwa kuweka vipaumbele, kipi kianze, kipi kifuate, pasipo kuendeshwa na mihemko na haraka ya kutimiza malengo. Na hapo huyo amemalizia na hiyo hoja ambayo nimekuuliza hapo kuhusu nidhamu ya matumizi ya pesa. Inaonekana ni mtihani kwa watu wengi. Naona ni watu wachache wanaweza kuwa na ile nidhamu kwamba bana, sasa hivi sihitaji kutumia pesa, muda huu ndio muda wa kutumia pesa. Yaani kujua ni muda gani wa kutumia pesa, ni muda gani wa kutokutumia pesa.
Na ni nidhamu yenyewe, kwa sababu jambo lolote ambalo inabidi ujiongoze mwenyewe inakuwa ni nidhamu nzuri kama isingekuwa kusimamiwa. Nafikiri inakuwa ni ngumu kutokana na ile la kwanza tulilosema ni masuala ya kitabia, lakini pia kuna jambo naona kwetu linachangia kwa uhalisia wa Kitanzania. Unapanga kufanya matumizi wakati tayari ukiwa una hela. Na moja kati ya nidhamu ya matumizi ya hela ni kuplan ahead, yani panga kabla hujaipata ile hela. Alafu nidhamu itakuja sasa pale utakapoipata hela kuipeleka kule ambako ulisema mwanzo umekusudia kuipeleka, ukiwa tayari una vipaumbele vyako.
Yeah.
Kwa kama ni mtu ambaye unaishi peke yako au kama unaishi na familia, unajua kuna yale matumizi ya msingi zaidi. Hawa watu watakuwa katika hali ngumu kama watakosa kodi ya kukaa hapa mjini. Kwa chukua hela kwanza, jua asilimia fulani napeleka kwenye kodi, asilimia fulani ni chakula.
Ndio.
Chakula ni kitu ambacho ni ratiba inaweza ikabadilika kama mtakuwa unapitia katika hali ngumu sana. Wewe utahitaji kurudi kibaruani kesho asubuhi. Kwa sasa sionekana unapata mshahara leo, kesho umeisha. Kesho kutwa unaanza kuingia kwenye madeni. Ukijiona sasa unakopa tena ulipe deni, maanake tayari unaelekea kule ambapo unaweza kusema unaingia kwenye hali ngumu sasa.
Yaani mtu anakopa ili alipe deni.
Lakini ukiangalia ambacho ulikiharibu ni ule utaratibu wako ambao ndio nidhamu sasa. Ulikuwa na mambo ulipanga, au kama ulipanga kabla, umepanga lakini hujafuata. Kwa hiyo mimi nafikiri nidhamu inaanza kwenye kupanga kabla, alafu kifuata usimamie kile ambacho ulikipanga kusema kweli.
Kwa ufupi unawaambia nini kina mama, kina dada ambao wanatumia gharama nyingi kwenye urembo wa nywele?
Mimi nafikiri kwanza mtu awe na matumizi ambayo yanalingana na kipato chake. Na kama akiona matumizi yake hayalingani na kipato chake, basi ajaribu kuwa na nidhamu ya kuangalia namna gani anachoweza, asifate social pressure ili aonekane wa maana, bila hivyo ataingia kwenye hali ngumu kifedha.
Nakushukuru sana Aziz. Na ikumbuke kwamba sio kwamba tunawasema au tunawapangia matumizi yenu, lakini ni vizuri pia kukumbushana namna gani ambavyo tunaweza uchumi ukakaa vizuri, kwa sababu uchumi wako ndio uchumi wa nchi. Kwa hiyo tunakumbushana tu, lakini nikukumbushe tulikuwa hapa na Aziz Rashid, yeye ni mtafiti na pia ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Naam, na sasa ni mkusanyiko wa taarifa mbalimbali kimataifa na Hashim Kusaga.
59 wamekufa baada ya gari walilokuwa wakisafiria ambalo pia lilikuwa limebeba mifugo lilipogongana na lori la mafuta na kulipuka katika jimbo la Niger huko kaskazini mwa Nigeria. Katika ajali hiyo ng'ombe 50 pia waliungua kwa moto, ambapo mkurugenzi mkuu wa usimamizi wa dharura wa jimbo la Niger Abdullahi Baba Arab amesema kuwa watu wengi wameteketea kwa moto, huku gavana wa jimbo hilo Mohamed Bago akiwataka madereva kuchukua tahadhari na kuzingatia kanuni za usalama barabarani ili kuzijua ajali za mara kwa mara. Wiki hii mdahalo wa kwanza wa urais nchini Marekani uliofanyika huko Philadelphia umewakutanisha mgombea wa chama cha Republican Donald Trump dhidi ya mpinzani wake kutoka Democratic Kamala Harris siku ya Jumanne usiku, huku kila mmoja akikosoa sera za mwenzake. Katika mdahalo huo hoja mbalimbali ziliibuka ikiwemo namna ya kukabiliana na mfumuko wa bei, sera ya utoaji mimba pamoja na masuala ya uhamiaji, huku kura za maoni zikionyesha ushindani mkubwa kwenye kinyang'anyiro cha urais baina ya wawili hao. Hata hivyo, baada ya mdahalo huo, Donald Trump amekana kushiriki mdahalo mwingine wa urais dhidi ya mpinzani wake Kamala Harris kabla ya uchaguzi wa Novemba 5 mwaka huu.
Na rais wa Senegal Bassirou Diomaye Faye ametangaza kulivunja bunge lililokuwa linaongozwa na upinzani na kuitisha uchaguzi mpya wa bunge Novemba 17 mwaka huu, akituhumu kambi ya upinzani waliokuwa wengi bungeni kujaribu kuzuia miswada ya serikali kwa lengo la kukwamisha mipango yake. Katiba ya Senegal inamruhusu rais kulivunja bunge ambalo imeelezwa kuwa Rais Faye ameitisha uchaguzi wa mapema ili kumwezesha kupata wingi wa bunge unaohitajika ili kutekeleza ajenda yake kwa urahisi. Faye alipata ushindi wa kishindo katika uchaguzi wa rais wa mwezi Machi mwaka huu kwa ahadi ya kufanya mabadiliko makubwa katika taifa hilo la Afrika Magharibi.
Naam, ni taarifa za kimataifa hizo ambazo zimesoma kwako na Hashim Kusaga. Bado tuna mengi ya kukujuza kwenye Habari Wikendi. Mimi ni Goodluck Paul, niko na Claudia Mwakatobe kwenye lugha ya alama, tukiwa hapa kwa takriban saa nzima ya Habari Wikiendi. Bado usiondoke, tuna mengi ya kukujuza. Tarejea muda mfupi ujao. Karibu tena kwenye Habari Wikiendi. Mimi ni Goodluck Paul, niko na Claudia Mwakatobe kwenye lugha ya alama, na sasa tuangalie makala ya Nyenzo ambapo tunaambiwa kwamba binadamu hajawahi kuridhika na kitu kinachoitwa kasi. Siku zote kasi haitoshi na jitihada za kufikia kasi kubwa ni kazi endelevu. Katika makala ya Nyenzo leo, Hassan Mhelela anasimulia jinsi Uholanzi inavyofanya majaribio ya treni ambayo itatumia mfumo wa Hyperloop itakayoweza kwenda kasi ya kilomita 700 kwa saa ifikapo mwaka 2030.
Mahandaki haya maalum yenye urefu wa mita 420 ni sehemu tu ya mipango ya kujengwa kwa njia ya reli inayoweza kuruhusu treni ya umeme kwenda kasi ya kilomita 700 kwa saa. Kampuni ya Hardt Hyperloop inaeleza kuwa katika hatua ya awali treni inakwenda kasi ya kilomita 30 tu kwa saa na itaendelea kuongeza kasi kidogo kidogo kadri majaribio yanavyosonga mbele.
Yeah, welcome at the European Hyperloop Center. On Monday, we're flying this Hyperloop vehicle through the guideway of the European Hyperloop Center, and we will test all the functions of levitation,
Hapa ni kituo cha utafiti cha Hyperloop Center. Tupo katika hatua za majaribio ya Hyperloop. Tunafanya majaribio katika handaki kuona jinsi inavyoweza kupita kwenye handaki, msukumo wake kwenda mbele na ufanyaji kazi wa breki. Tunajaribu maeneo yote muhimu ya mfumo unavyofanya kazi.
propulsion, guidance and braking. All of those functions we will test together.
Van der Pas anaamini kuwa kazi inayoendelea itazaa matunda na kwamba malengo yao ni kuona abiria wakipanda treni ifikapo mwaka 2030 na kupunguza usumbufu uliopo hivi sasa katika maeneo mengi barani Ulaya ambapo viwanja vya ndege vimejaa idadi kubwa ya abiria wanaoweza kutumia treni.
We are set to be ready for 2030. That's our roadmap.
Tunatarajia kuwa tayari mwaka 2030.
Everything that we have to deliver, we will be ready to transport passengers in a vehicle like that by 2030.
Huo ndio mpango wetu kwa kila kipengele cha kazi yetu. Tutakuwa tayari kusafirisha abiria katika chombo kama hiki mwaka 2030.
Matarajio yao ni kuona treni ikisafiri kutoka Amsterdam nchini Uholanzi kwenda Berlin Ujerumani ikitumia dakika 90 tu, kipande ambacho kina kilomita zaidi ya 700. Ulinganifu huo ni umbali sawa na kutoka Dar es Salaam mpaka Singida katikati ya Tanzania, na kwamba wakifanikiwa yatakuwa mapinduzi makubwa katika sekta ya usafirishaji, ingawa Ulaya tayari inaonekana kuwa imeendelea zaidi kuliko sehemu nyingine duniani. Wahandisi wanatumia muda mwingi katika maabara kufanya majaribio, kuuelewa vyema mfumo huu, jinsi unavyofanya kazi na namna bora ya kubaini changamoto ili ziweze kurekebishwa.
That's correct. These are the first tests of their kind, and it's going to be an exciting moment, this one.
Sahihi. Haya ni majaribio ya kwanza ya aina yake na ni fursa tunayoisubiri kwa shauku kubwa. Kwa hiyo bado tunaijenga teknolojia, ukomavu wake, na tunaendelea na uvumbuzi, na kila majaribio tunayofanya tunajifunza na tunaimarika.
So we are still building technology maturity, and we're still evolving, and with every test we do, we learn and we improve.
Mfumo wa Hyperloop ambapo treni inapita kwenye mahandaki au mabomba makubwa yakiwa yameondolewa hewa si dhana mpya, na ikumbuke kuwa mwanzilishi wa kampuni za SpaceX na Tesla Elon Musk aliwahi kufanya wasilisho mwaka 2013 akipendekeza usafiri ambao ungebadilisha kabisa namna watu wanavyotumia treni. Kutoka makala ya Nyenzo, mimi ni Hassan Mhelela.
Ni wasaa wa kupata mkusanyiko wa habari mbalimbali za michezo, miongoni ikiwemo taarifa ya mwendelezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo wananchi Young Africans wamepata ushindi huko Ethiopia kama ambavyo anasimulia Philip Cyprian.
Bingwa barani Afrika Prince Mpumelelo Dube amefungia Yanga Afrika bao pekee la ushindi wa goli 1-0 waliopata katika uwanja wa Abebe Bikila mjini Addis Ababa dhidi ya CBE mabingwa wa Ethiopia. Mchezo huo wa mkondo wa kwanza hatua ya pili ya michuano hiyo unaiweka Yanga kwenye nafasi nzuri ya kuendeleza kampeni yake ya kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wananchi sasa wanarejea Dar es Salaam na wataialika CBE Septemba 21 mwaka huu katika mchezo wa mkondo wa pili na wa marudiano. Kwa upande wa Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi wao watatupa karata yao ya kwanza michuano ya kimataifa hapo kesho dhidi ya Al Ahli Tripoli. Simba watakuwa ugenini nchini Libya kuvaana na wenyeji wao kwenye mchezo wa kwanza wa raundi ya pili ya shirikisho barani Afrika. Itakumbukwa Al Ahli Tripoli walianzia katika raundi ya awali ambapo waliondosha Uhamiaji ya Zanzibar kwa ushindi wa jumla wa mabao 5-1. Katika ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara kumechezwa mchezo mmoja wa raundi ya 4 ambapo Tanzania Prisons wameendeleza wimbi la sare mechi ya tatu mfululizo. Wakiwa ugenini kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi wametoka sare ya bila kufungana na Tabora United ambao wamefikisha alama 7 kwenye msimamo wa ligi. Aidha, usiku huu pale Azam Complex Chamazi, Azam FC wapo dimbani kumenyana na Pamba Jiji ukiwa ni mchezo wa kiporo wa raundi ya tatu wa ligi kuu soka Tanzania Bara NBC. Tukitazama uchaguzi wa chama cha soka cha wanawake Tanzania TWFA, Somoe Ng'itu ametangazwa kuwa mwenyekiti mpya wa chama hicho baada ya kumshinda Amina Karuma katika uchaguzi uliofanyika leo mkoani Kilimanjaro. Mwandishi huyo mkongwe wa habari za michezo amepata kura 37 dhidi ya kura 14 za Karuma ambaye amewahi kuiongoza TWFA kabla ya uchaguzi uliopita kuvurugika jijini Tanga. Mwanahabari mwingine mkongwe Zena Chande ametetea nafasi yake ya mjumbe wa mkutano mkuu TFF, wakati Irene Shengoma na Ndinagwe Sungura wakitangazwa kuwa wajumbe wa kamati ya utendaji TWFA. Baada ya kuapishwa kwake, Somoe Ng'itu akamteua Beatrice Mganda kuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho, huku Hamisa Katambi akitajwa kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji. Na nyota wa zamani wa Arsenal na timu ya taifa ya Nigeria Super Eagles Nwankwo Kanu ametembelea hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila na kukutana na uongozi wa hospitali hiyo sambamba na kuwajulia hali baadhi ya wagonjwa wanaosumbuliwa na maradhi ya moyo. Kupitia taasisi yake Kanu Heart Foundation, gwiji huyo wa soka la Afrika ataungana na taasisi ya Vodacom Tanzania kushiriki mbio za Twende Butiama ambazo zitafanyika kesho maeneo ya Coco Beach, Dar es Salaam. Mbio hizo ambazo zilianzishwa mwaka 2019 na kikundi cha waendesha baiskeli zinalenga kuenzi na kutambua mchango wa kipekee wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika maeneo muhimu matatu ambayo ni elimu, afya na utunzaji wa mazingira.
Na sasa ni wasaa wa kujua hali ya hewa itakuwaje kwa saa 24 zijazo. Yuko hapa Jamal Hashim.
Yeah.
Karibu sana Sheikh.
Asante sana. Hakika ni wasaa utabiri wa hali ya hewa. Umesikia hivi sasa kuna hali hiyo ya mafua, ni kutokana na mifumo hiyo ya hali ya hewa, kuna joto, kuna baridi.
Naam.
Basi pamekuwa na mambo mengi tu, lakini mvua za hapa na pale, lakini mvua zenyewe hazina msimu, si msimu wa masika wala si msimu wa vuli. Lakini tuangalie kwa haraka haraka usiku hali ikoje. Tunatarajia usiku patakuwa na hali ya ukavu katika maeneo mengi ya nchi. Bahari itaendelea kuwa na mawimbi madogo madogo, kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na kwa pwani ya kusini. Maeneo ya mwambao wa bahari yataendelea kupata upepo wa bahari na hali ya ubaridi ikitarajiwa katika maeneo yote ya mwambao wa bahari. Hali ya ukavu ikiendelea kutarajiwa katika maeneo ya ziwa Victoria, nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma. Hali ya ubaridi ikitarajiwa katika mji wa Dodoma. Hivi sasa wakazi wa Dodoma wakiniambia kuna baridi, nami naambia ndivyo ilivyo hivyo mifumo ya hali ya hewa. Jiji la Dar es Salaam usiku kuna baridi, hata ukitoka nje sasa hivi hali ndio hiyo baridi inayosema hivi sasa. Kesho tunatarajia kuwa na hali ya ukavu maeneo yote ya nchi na vipindi virefu vya jua, isipokuwa hali ya ubaridi itaendelea.
Kwa wakazi wa Njombe hali ni kwao ni kawaida, ila kwa wewe unaotoka Dar es Salaam kwenda kule baridi ni kali. Hali kadhalika Mbeya. Jiji la Dodoma asubuhi sana ni baridi, lakini majira ya mchana patakuwa tunatarajia joto na upepo bahari utaendelea kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini, kusini kilomita 20 kwa saa. Tuangazie sasa viwango tofauti tofauti vya joto katika miji yetu. Kiwango kikubwa cha juu cha joto zaidi ya maeneo mengine tukitarajia katika mkoa wa Shinyanga inakwenda bado nyuzi joto ni 33. Majira mchana katika mkoa wa Shinyanga tunatarajia kuwa na joto nyuzi joto 33, ukifuatiwa na mkoa wa Dar es Salaam na hali kadhalika Kilimanjaro. Kwa kawaida pale Kilimanjaro watu wamezoea kuwa kuna baridi, lakini kwa sasa nyuzi joto zimekwenda 32. Hiki ni kiwango kikubwa kwa mkoa wa Kilimanjaro majira mchana. Kwa siku ya kesho tunatarajia kuwa na hali ya ujoto. Baadhi ya maeneo ya Afrika Mashariki sasa tuangazie hali ikoje. Tunatarajia kuwa na mvua nyepesi nyepesi katika maeneo machache katika mji wa Mombasa na vipindi virefu vya jua, lakini katika mji wa Nairobi tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Kampala tukitarajia kuwa na mvua nyepesi nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kigali tukitarajia kuwa na hali ya ukavu. Sasa kwa wale wanaopenda kufanya sherehe katika maeneo ya wazi, umesikia bwana Goodluck, watafanya kwa sababu hakuna mvua usiku huu wala kesho hakuna mvua, isipokuwa kuna hali ya ubaridi. Wale wanaofanya sherehe katika maeneo ya wazi, sio ukumbini.
Ya wazi.
Kwa hiyo tunawatakia kila laheri.
Basi wacha tukapari.
Wacha tukapari, na mimi ndo naelekea hivyo bwana. Sina taabu.
Asante sana Jamal Hashim, na kukumbushe tu tuliokuwa nayo usiku huu. NFRA imeiomba Zambia kuongeza kasi ya kuyanunua. Mbunifu anayetumia gesi ya kupikia kwenye gari. Na watu 37 wamehukumiwa kifo kwa kukutwa na hatia ya kutaka kumpindua rais wa Kongo Tshisekedi. Nami sina la ziada, nifungashe virago nikutakie utazamaji mzuri unaoendelea wa vipindi na matukio mengine hapa Azam TV. Mimi ni Goodluck Paul, nilikuwa naye Claudia Mwakatobe ambaye alikuwa anatutangazia kwa lugha ya alama. Nikutakia usiku mwema na weekend njema.